Yako mwanangu, chukua wanaume zako unaowapenda, vichenchede vyako nakwambia, kaluke navo viunzi 5, 10, 20, 30, sawa? Alafu naongea na wewe umenyamaza kimya, hiyo misikio yako umetia pamba au mbona unijibu?
Mama.
Mwa, mama nini? Mama nini? Mbona uongei na wewe? Sema sasa. Ba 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 ba. Komba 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 komba. Ba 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 ba. Komba komba.
Najua jinsi gani unajisikia na najua kiasi gani unampenda wewe mtu wako, lakini nilikuwa naomba nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Naomba tuwe marafiki.
Kuna urafiki sawa. Haya, mimi nilikuwepo.
Just a friend.
Asante.
Nahitaji kupata nguo nzuri kwa ajili ya Chris. Njoo basi unisaidie kutafuta nguo ambayo itamfanya awe smart na itampendeza.
Nguo zote nzuri, zile nzuri, hizi pia nzuri, lakini nzuri zaidi ni hizi. Kuna hii.
Ni nzuri zaidi.
Kwa hiyo unaamini kabisa Chris anaenda kukuvisha pete?
Ndiyo, na ndio maana tunafanya maandalizi.
Ila sidhani kama Chris ni mwanaume sahihi kwako. Alafu mpaka mlipofikia hapo ni wazazi tu. Grace, mimi najua Chris unampenda, tena unampenda sana, lakini yeye hakupendi kabisa. Hivi kwa nini unaendelea kumng'ang'ania mwanaume ambaye hakutamani hata kukuona? Mbona wanaume wapo wengi sana?
Irene, nimekuja dukani kwako kwa ajili ya kufuata nguo za mpenzi wangu na sijakuja kwa ajili ya kumjadili yeye hapa.
Niache. Jiangalie kama toto ya paka hivi. Saa zote kugombana gombana tu, mijitu mizima mnatupigia kelele. Tumechoka jamani. Ah.
Ndio muulize mwanao usiku anaenda wapi? Muulize.
Sasa mimi nakaa ndani nasubiri nini? Unataka tutazamane kama bundi? Naenda kujilimbwasa.
We nawe, watu wanagombana baada ya kugombelezea unakaza kujichekesha chekesha tu. Kinachokuchekesha kitu gani? Watu wakiumizana.
Ila mama, mbona mimi sijacheka?
Alafu wewe naye ni mtoto wa kike. Saa zote kushikana shikana na mwanamume tu. Mwanangu, basi kuwa hata na aiba ya kike. Jamani. Ah.
Kwa hiyo anaondoka. Kumbe anijui vizuri kama mimi chizi.
Kumbe mwanamke chizi eh?
Tena chizi haswa. Akitoka huko anapelekwa Milembe. Maana kama naona hilo balaa linaenda kutokea huko.
Jamani. Kumbe nyewe wenzangu mna ubuyu eh? Mna umung'unya ubuyu wa moto moto. Mnaninyima mtake hata kunitemea. Ah, sio vizuri hivyo ndugu zangu.
Dada, sina hata ninachokijua mimi.
Tena ubuyu mkubwa kakabutua tangu atembee na yule rafiki yake wifi. Hataki kusikia chochote kuhusu wifi. Kwa hiyo huko kama naona anakwenda kugombana.
Ndo hayo. Unanijua ndugu yangu. Sipowi ninavyopenda ubuyu. Hapa hapa kaliki naenda huko huko.
Tulia tulia. Rudi hapa.
Kaa chini.
Tulia tulia, njoo kaa.
Nimetulia baba.
Chini.
Nipo.
Chini.
Wewe kaa chini wewe.
Tulia. Karibu.
Sina kukaa unakuja usiku pande za.
Oh, kiulizo. Tulia bwana. Niache bwana.
Kumbe familia.
Nani familia yako?
Eh?
Tunahusishana kazi babu. Mida mbala mwezi mazombi tunapita kung'ata. Afu unajivipitisha kama hivyo vipi beach boy?
Big brother.
Nani brother wako? Brother nyumbani bado kazini babu, mara mambo kama hayo ajabu hayo. Wewe vipi madefu? Safari kwa ya wapi?
Jibu wapi?
Huko. Wapi? Sikia. Kuanzia sasa nikifuma macho kufumbua, oya, jipindue rudi ulipotoka. 1 2 3 potea. Hi. Mwana Hamisi wewe. Oya kiulizo.
Oya.
Yenyewe familia hiyo.
Bado poa.
Hujamuumiza yake. Habari itapita hivi.
Wenzetu mbona mmerudi mbio kulikoni?
Chris, inaonekana ile jambo limekupa stress sana. Labda nikushauri kitu. Unajua mimi naamini kwamba ni mtu makini sana na ni mtu ambaye huwezi kuongozwa na hisia za mtu hata siku moja, kwa sababu mimi ninachoamini siku zote wewe unafuata akili yako. Swala la kumvisha pete Grace ni sawa na kujifunga gerezani, kwa sababu unaenda kuishi na mwanamke usiompenda. Mimi labda nikwambie kitu, tafuta njia ya kuepuka hili swala, kwa sababu anasema mtu mweledi huwa anafuata hisia zake binafsi. Tafuta furaha yako Chris.
Najua unapambana kuhakikisha unaiona furaha yangu. Na mimi nikuahidi tu, nitapambana kadiri niwezavyo kuilinda hii furaha. Asante.
Udugu wangu wewe. Mambo vipi udugu wangu? Ujue muda huu ndo natoka nyumbani kwenu hata sijakuta. Sio mwabali. Nakuona kwa pamoja na shemeji yangu.
Alafu shoga yangu chipsi tamu hatari.
Si kitu.
Sisi tunaelekea mnadani, uende?
Basi baadaye.
Niambie basi. Vipi? Amekamilisha? Ah, kumbe wakili amesharudi kumbe.
Kupitia huyu wakili kila kitu chetu kitakuwa sawa, na huu sasa ndio muda sahihi wa kukamilisha kila kitu.
Unamaanisha nini labda?
Nina mpango.
Ha! Hi. Hi Beatrice. It's a long time. Mama anaendeleaje kwanza?
Yuko poa. Beatrice jamani. Mbona nakumisi sana hivi?
Jamani taratibu.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Na niliposikia kuwa unataka kuchumbiwa, nikasema ngoja niende kwa chimame wangu. Na vipi kuhusu shemeji? Hebu basi nimuone. Nionyeshe bana. Hata mie ndugu wangu. Nionyeshe basi. Leta. Wow. Handsome boy. Jamani. Wivu tena mpaka kwenye picha.
Nampenda sana.
Lakini si wetu wote, si ndio?
We.
Nilikuwa nakutania.
Kwa nini lakini bosi useme maneno kama hayo?
Nadhani Mafix hujui chochote kuhusu hisia. Kama nitakubali kumvisha pete Grace, ina maana nimekubali Grace aje kuwa mke wangu. Ikiwa hisia zangu na mawazo yangu hayapo kwake, unadhani kuna nini kitatokea kati yetu? Mafix, mimi kuna mtu nampenda. Najua hata wewe unamjua. Ninachojua mimi, wazazi ni wasimamizi wa mtoto na sio kuwa wakandamizaji kwenye furaha ya mtoto wao. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, alafu uone napitia magumu kiasi gani kwenye moyo wangu. Simpendi Grace Mafix, na wao wanalijua hilo.
Nimeelewa unamaanisha nini bosi wangu. Tena nisamehe kama itakuwa nimekukwaza kwenye kauli zangu. Uko sahihi.
Binafsi sidhani kama Chris ni mtu sahihi sana kwako. Na unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwa kipindi chote ambacho niko na Chris, sikuwahi kumsikia akikuzungumzia. Na sio kukuzungumzia tu, sidhani kama yule mtu anaweza akapata muda wa kukaa kufikiria wewe. Sio kama unanielewa Grace. Na ndio maana nakusisitiza kwamba achana na Chris. Eh? Kwa sababu kwa nyakati zote ambazo nilijaribu kuzungumza na Chris kuhusu wewe, alikuwa anachukizwa tu na alikuwa akinikanya kwamba sitaki kusikia habari za Grace. Na ndio maana mimi nilikata tamaa baada tu ya kugundua kwamba Chris ana sababu ya kufanya hivyo.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Hiyo ndio sababu ambayo Chris hawezi kuwa na wewe. Kwa sababu wewe mwanamke ambaye unamuona hapo ndio mwanamke ambaye Chris anampenda. Sasa sidhani kama Chris anaweza akamwacha mwanamke ambaye anampenda kwa sababu yako wewe. Never. Ni bora ungeachana naye kwa sababu ni hakutaki.
Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, ruga zishaanza kunitisha, migongano, mana pete ikaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka. Ndoa yangu ipo kileleni na inanesa nesa, moyo anaurusha rusha.
Shinda utaalamu, majamini zidi kasi na ufa sana, sema mapenzi matamu, mbona radha imezidi ukakasi. Sina bahati, sina oh, sina mwenzenu, sina, sina bahati, sina oh, sina mwenzenu, sina. Kisha mwambia marafiki zake, hataki hata kuniona, limeimarika penzi lake, nisije kumharibia. Nitamaliza vikao wazee, wajumbe na wazazi, nishaenda sana kwao, ese hataki niwie radhi, na kama ikitokea duniani sipo tena, ashache kuniombea, ahera tutaonana. Unaweza umeshinda utaalamu, majamini zidi kasi na ufa sana, sema mapenzi matamu.
Grace, hivi hujui kama Chris anakudhalilisha wewe? Alafu leo ni siku ya kuvishwa pete na anajua fika kabisa. Yaani mpaka sasa hivi hajafika. Lengo lake nini?
Hello, habari. Jina langu naitwa Clam Vevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clam Vevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.